Naomba vijana wa Kenya, vijana wa Kenya, muwache kuwekelea njaa kwa uso. Tabia ya kuwekelea njaa kwa uso ni laana. Neno la pili, kitabu cha Korani nasema kwamba kama wewe unadhulumiwa na mwenye kudhulumu siku ya Kiyama, nyinyi jehanamu nyote. Mwenye kudhulumu jehanamu, na wewe ambao unadhulumiwa jehanamu. Kwa nini wewe unadhulumiwa weko jehanamu? Kwa sababu wewe mwenyewe unadhulumiwa na unanyamaza. Jiulize swali moja, rais. Nataka uassume wewe ambaye uko na tumbo ambaye amejaa njaa, unasema uko katika bread based government. Hii takataka ambayo mnaweka hapo, mnasema ni serikali, mnasema ati uko ndani yake. Kijana kama ule, kijana mdogo, mtoto wa Ojwang ambaye amewacha mtoto wa mwezi mmoja, nataka uassume ni your brother. We mzee ambao uko na mvi kama hizi za Nganga, assume ni your son, utasikiaje? Watiwe mama mwanamke kama ule, utamlea mpaka lini? Atakaa? Na wewe mtu mzima unakuja kikao kutuambia kwamba wacheni tuache hii mambo, tuko ndani ya serikali, ni ya mamako.
Nice. Nice one.
Bunge power.
Maliza, maliza watu bana.
Kuna kitu ambaye unastahili kuwa unafikiria ukija kuongelesha wanaume hapa. Na natakia niwaambie ukweli, natakia nakuja. Ile ambayo ukiongea ujinga hapa tunakuchapa, hiyo polisi waje watushike. Hatutavumiliana na watu wa aina hiyo. Ya kwanza tunastahili kuwa kama tunauliza kila mtu kuanzia Panga mpaka huko kunaitangwa Marsabit, kuanzia huko mwisho kunaitangwa Lamu mpaka huko Migingo, tuwe tunazungumzia mambo ya Ojwang.
Yes.
Hauwezi kuwa kama kijana mdogo kama yule anatolewa kaunti 5, anaenda kuuawa kwa kaunti ya 6, alafu nataka tu discuss iwe issue.
Natuletea mambo ya budget.
Ati mtu mwingine anaenda kutuongelesha mambo ya makende. Hiyo ni ujinga.
Nice one. Maliza watu bana.
Hiyo ni vitu ambayo huwezi kubaliana naye. Alafu tena unataka tuje hapa hivi tukae chini tu discuss. Unajua wale ni Jaluo, so what? Yes, ni Jaluo. Ni nani aliapply katika nyinyi ambaye mko hapa hivi? Ni nani aliapply azaliwe Mkamba ama azaliwe Jaluo? Nani aliapply azaliwe Mkale? Sisi wote ni Wakenya. Na mtu wote akiuawa lazima tuchukue hatua. Hii Kenya ni yetu, hatuhami. Hatuhami. Na nikwambie kweli, huyu Kasongo ambaye mko naye hapo ataenda. Penda usipende. Take that to the nearest bank. Ataenda, nikwambie kweli. Labda hiyo Kenya ivunjike kabisa akienda. Penda usipende. Na wale ambao sasa hivi wana complain wakimsupport kwa sababu ya mambo ya takataka, hao ndio wanahangaika hata kuliko watu wengine.